Nipo hapa leo siku ya pili, nimefika jana hapa, nimelala, nimefanya survey, nimefanya analysis nzuri, nimeona mambo ambayo tunaweza kushare kwa pamoja. Toka jana mimi nimeingia hapa mpaka saizi simu yangu haina network. Network. Line yangu ya Voda hakuna network. Line yangu ya Tigo hakuna network. Na line ya Airtel hakuna network. Halotel tu ndo sina. Yaani leo miaka 60 na ngapi? Na tano eh? Na sita. Miaka 66 toka tupate uhuru kutoka kwa mkoloni, bado tunakuwa na vijiji, bado tunakuwa na kata, mawasiliano mpaka upande juu ya mti. Kweli tumelizia? Kama tumelizia, sisi tutakuwa tunapiga kelele tu sasa. Hey, tutakuwa tunapiga kelele tu sasa. Kama tunalizia kuwa na viongozi ambao mpaka sasa ili uongee na ndugu yako upande juu ya mti mpaka sasa. Hii ni aibu ndugu zangu. Au uende uwanja wa mpira kweli? Sasa sisi tutakuwa tunaongea siasa tu hao, njaa njaa tu na nini, uongo uongo. Sawa, kama mnatuona sisi waongo sawa, kama mnatuona sisi tuna njaa sawa, lakini kama tunaukubali ukweli, wenzetu tuliowapa madaraka kwa muda mrefu wamejisahau, wamejisaulisha, wametudharau, wanatudhalilisha. Ni aibu, aibu. Sasa mimi mkinichagua tarehe 26 kuwa mbunge wa jimbo hili la Peramiho, hapa mitandao itakuwa active muda wote. Huo ndio ukweli. Tutazungumza na watu wa Tigo watuimarishie hapa network vizuri. Tutaongea na watu wa Vodacom watuwekee miundombinu vizuri, Airtel na mitandao mingine, kwa sababu ni haki yetu. Lazima wao ni wawekezaji katika nchi hii, wamewekeza kwa njia ya mawasiliano, ni lazima watu wetu wapate mawasiliano yaliyonyooka. Mkinichagua tarehe 26 tutaanza na hilo katika eneo hili. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hii barabara. Hii barabara ni changamoto sana sana sana. Na nataka niwaambie, watakuja hapo, watakuja wenzetu. Mheshimiwa Ndonge na lugha yake moja, japo sio nzuri sana, wanasema watakuja madalali kuuza watu wao hapa, kumuuza mtu wao hapa. Watamnadi kwa namna wanavyomjua, watanadi chama chao kama vile chama chao hakijawahi kuongoza. Watasema kila wanachoweza kusema, watatulagai kila wanachoweza kutulagai, watatuambia tutajenga barabara, tutajenga shule, wataeleza vitu vingi tu. Lakini swali moja tu kutoka kwenu, muwaulize, mtajenga barabara, pesa unatoa wapi? Hata mimi hapa nikiteleza nikisema nitajenga barabara, muniulize, umesema unajenga barabara, pesa unatoa wapi? Wewe sio serikali. Nataka kumaanisha nini? Kwamba hakuna mbunge anayeweza kujenga barabara, hayupo, hayupo. Ila yupo mbunge mwenye pawa na sauti kama yangu, mwenye ujasiri kama wangu, anaweza kupaza sauti yake kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwambia rais, kumwambia waziri mkuu, kuambia mawaziri kwamba wananchi wangu wa jimbo la Peramiho wana shida ya barabara kwa sababu wanashindwa kutoa mazao yao katika mashamba kupeleka kwenye masoko yaliyotengwa. Huyo mtu yupo, na si mwingine ni mimi. Ndio hiyo sauti ninayo, kwa sababu wenzetu kule akawa mtu mwema, anaweza akawa mtu mzuri, anaweza akawa mtu mwenye maono, mwenye vision ya kutosha kabisa, lakini akishashinda, akifika kwenye kile chama anaambiwa kule kule usituletee mambo yako, hapa kuna mambo yetu, haya fata haya.
Ukizingua, kama wanavyosema watoto wa mjini, ukizingua tutakwambia lete kadi yetu, wanachama huna, na kwa mujibu wa sheria ukiondoa wanachama umepoteza sifa ya kuwa nani? Ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo muda mwingine tunawalaumu tu hawa kwamba kaja hapa katudanganya, kaja kufanya 1 2 3 4 5 6, lakini akishashinda, kwa sababu kuna watu wanaomcontrol watamwambia fanya kazi ya chama, achana na kazi ya wananchi. Mimi sitaki kuamini ndugu zangu kwamba viongozi wote wa CCM hawafai, kwa sababu kila sehemu ukienda wanalalamikiwa tu. Diwani wa hapa bwana wahovyo kabisa, mwenyekiti wa hapa bwana wahovyo kabisa, mbunge wa hapa bwana wahovyo kabisa. Yaani mimi nashindwa kuamini kwamba watu wote waliokuwa Chama cha Mapinduzi wote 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 hawana nia njema na nchi hii. Uongo, sio kweli. Kwamba watu wote waliokuwa Chama cha Mapinduzi hawana uchungu na wananchi, sio kweli. Shida kile chama ndo changamoto. Kuna watu wanasema toki mchukua malaika akawa mbunge, lakini akiwa Chama cha Mapinduzi kule watamwambia a, malaika wako kule tufate sisi. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba kumbe wabaya sio watu, wabaya sio viongozi wanaoomba nafasi, wabaya ile taasisi yenyewe. Japo wapo wengine watu wa hovyo. Mimi nawatetea wale ambao watu ambao wako vizuri, lakini chama kinawalazimisha wanavyotaka wao. Wapo wengine wazuri na wakiona waelewi wanasema ah, sisi bwana basi. Wapo watu wameacha uongozi, kina Lazaro Nyalandu aliacha akasema ah, masuala ya ubunge mimi siendelee, kama mfumo wenyewe ndio huu, bora mimi nibaki kuwa mtu wa kawaida. Akina Mo Dewji washakuwa wabunge, walivyomaliza muda wakasema ah, tuendelee, kwa tuendelee na shughuli zetu. Wako watu wengi tu, mifano ni mingi tu. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba tumeleta hiki chama na mimi nimekuja kwenu, lengo tuje tusukume ajenda zetu, tusukume mambo yanayotuhusu sisi. Leo unakuta ukifuatilia bunge, mpaka bunge limepoteza mvuto. Yaani ule mvuto wa bunge limepotea. Mimi mpaka nasemaga lile sio bunge, ni kikao tu cha Chama cha Mapinduzi. Yaani wanachama cha wako mule Dodoma wanajadiliana tu, hey, imekuwaje, imekuwa vile, rais wetu nani sijui nani. Sio tena bunge la kuzungumzia shida za watu, sio tena bunge la kuzungumzia maendeleo yanayohusu watu. Ni kikao tu cha umbea, unafiki, maneno maneno ambayo mengine sio mazuri. Wanakula hela zetu pale, wanapanda magari yetu, wanakula posho zetu, halafu mambo ndio kama haya tunayoyaona. Ndio kama haya tunayoyaona. Leo mbunge anapewa dakika 15 aeleze juu ya wizara fulani watu wake wanataka nini, juu ya sheria fulani watu wake wanataka nini. Anapewa nafasi ya dakika 15. Nashukuru Mheshimiwa Spika. Awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais, amefanya 1 2 3. Sijui nini Mheshimiwa Rais 1 2 3. Sijui nini Mheshimiwa Rais amejenga 1 2 3. Sijui nini Mheshimiwa Rais amefanya 1 2 3. Wewe unataka nini? Rais sawa, unasema kajenga barabara, kajenga shule, kaleta umeme, kajenga zahanati, sawa. Kwani usiposema wale wananchi waliotengenezewa barabara watakuwa hawajui? Hivi kweli rais aje hapa ajenge barabara, mimi kuna haja ya kwenda kusema kule rais kajenga barabara? Kuna haja gani wakati barabara inaonekana? Kuna haja gani kutumia dakika 15 kueleza rais kajenga wakati shule ipo? Kuna haja gani? Mimi nikiwa mbunge wa jimbo hili, dakika zangu 15 nitaeleza shule toka mkoloni, shule haina uzio, walimu wawili, barabara mbovu, maji hatuna, miundombinu mibovu, umeme uongo uongo, sijui mawasiliano hakuna. Mpaka dakika zangu 15 zitakwisha. Au tutaangalia sikio tunazungumzia nini. Tukiwa tunazungumzia masuala ya kilimo, waziri wa kilimo katoa statement yake, tutaeleza.
Wa jimbo la Peramiho mahindi wauze kilo moja 1000. Wakatae wao, si tuko pamoja? Yaani wao ndo wakatae. Na mimi nikirudi tena hapa kama mbunge nitawaambia, ndugu zangu, si mliniona kwenye TV? Ndio. Si mlinisikia kwenye redio? Ndio. Niliwaambia mahindi kilo moja tuuze 1000. Uongo kweli? Kweli. Lakini wao wanasema hawawezi kununua 1000. Wajibu wangu mimi nakuwa nimeutekeleza.